Naam, tukiendelea na taarifa nyingine, wakazi wa kijiji cha Owino Uhuru, kaunti ya Mombasa, yani mjini Mombasa, wanaoathiriwa na sumu ya lead huenda wasijue hatma yao au hata hatua itakayochukuliwa na serikali kunusuru maisha yao. Siku tatu baada ya KTN kufichua, kumradhi, ni siku mbili kabla ya KTN kufichua uchafuzi wa mazingira ambao umeua na hata kuacha wengi na sumu hatari ya lead, serikali haijatoa msimamo wake kuhusu wakazi hao. Hata hivyo, shirika linalosimamia utunzaji wa mazingira nchini NEMA limeanza uchunguzi katika mtambo huo huku likijiondoa lawamani. Mwanahabari John Juma na ripoti kutoka kaunti ya Mombasa.
Maafisa wa shirika la utunzaji mazingira mjini Mombasa walikumbwa na upinzani wa takriban saa 4 walipotaka kuingia na kufanya uchunguzi kwenye kiwanda ambacho uchafuzi wake wa mazingira kwa kutoa chembechembe za lead zimesababisha vifo vya watu na maafa mbalimbali kwa wakazi, wanyama, mimea na mazingira kwa jumla. Baada ya subira na shawishi kupitia mawasiliano ya simu, waliruhusiwa kuingia, lakini wanahabari walizuiliwa.
The issue at hand is to see how we can safeguard the community which is living around this particular facility so that they don't continue getting infected and affected by the residues of this particular facility.
Maafisa wa NEMA wanasema uchunguzi wao unalenga kubaini uwepo wa chembechembe za lead katika kiwanda hicho pamoja na kwenye mabohari ambayo matumizi yao yalifungamana na kiwanda hicho na mazingira yote kwa jumla ili kuzuia kusambaa kwa sumu hiyo.
Soil sampling, water sampling, and because I'm aware that blood samples were taken by KEMRI. So once everything is done, then now through the results, after the results are released, we can see what is supposed to be treated.